Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, pia tumepata nafasi ya kupiga story na mpenzi wake na Sister Fay. Almaarufu wanasema kwamba ni mume wake mtarajiwa. Bana Promo, vipi?
Safi.
Uko vizuri kabisa?
Niko poa.
Bana, jina lako halisi kabisa wewe unaitwa nani?
Jina langu halisi naitwa Elias Njau.
Elias Njau. Wewe unajihusisha na nini hasa ukiachana masuala labda ya hivi vitu ambavyo nimejaribu kupiga story na Sister Fay kana ndio ulikuwa unauza mchele na vitu kama hivyo, ukiachana na hizo mbanga zote zile, kuna mbanga ngapi zingine ambazo wewe unadili nazo?
Ufundi na shughulika na madishi na ramani za nyumba.
Madishi na ramani za nyumba. Lakini pia nimeambiwa kwamba unaimba sana.
Yeah, naimba.
Unaweza kutupa raha kidogo tu Watanzania waweze kuamini kwamba kweli star au Sister Fay hajakosea, unajua.
Wafuatilie YouTube yangu, channel yangu ya YouTube wataweza kuona kila kitu.
Lakini waga kuna ile kwamba vionjo tu kidogo kama Sister Fay hapa kavunja kidogo tu ile sauti Watanzania waweze kuisikia, unajua.
No, tumetofautiana. Yule yangu akiimba, yeye ameimba kwa niaba yangu.
Ndio.
Mimi siwezi nikaimba hadharani, si unaona? Ila wafuatilie tu YouTube channel yangu ya YouTube wataweza kuona.
Anyway, wewe unajisikiaje kuwa na Sister Fay ukitembea barabarani ile, yani wewe the way vile ambavyo unaona kabisa hata kwenye Instagram kuna waka watu wanasema maneno yao, unakuwa unajisikiaje?
Najisikia ile fresh yani najihisi kama niko sayari ya tano yani.
Wewe vimba mwenyewe.
Yeah. Navimba sana tu yani.
Sasa unajisikia vizuri.
Najisikia fresh.
Lakini nyumbani vipi?
Nyumbani.
Nyumbani kuhusiana na kuwa na Sister Fay, kwa sababu inaonekana kama Sister Fay amekuzidi age hivi, lakini nyumbani wanasema
Sister Fay mdogo mbona?
ana umri wa miaka mingapi?
Miaka yake sasa nikikaa hadharani, ila sema Sister Fay ni mdogo tu. Yeah. Hata kama kuzidiana, mimi sijaona tumezidiana kipi. Maana yeye ni mwanamke, mimi ni mwanaume. Ananiheshimu kama mume wake. So mtu mkubwa ni yule ambaye anakupelekesha, yule anakuambia afanye hivyo, osha vyombo sijui na nini. Anakuchapa viboko, ndio mtu mkubwa, lakini sasa mtu hivyo yani.
Anyway, inapotokea kwamba Sister Fay labda amekuboa, ni kitu gani cha kwanza ambacho unakifikiria kukifanya juu yake?
Si vibao.
Kwa hivyo unaona ndo suluhisho.
Unajua mwanamke ukiwa unamchekea sana yani anakuwa hana akili vizuri, kwa hiyo inabidi mwanamke anashtuliwa shtuliwa kidogo.
Lakini kuna msemo mmoja unasema mwanamke unajua apigwi, mwanamke anapigwa na kanga unajua.
Kibao na kanga hamna tofauti, si unajua? Ila ngumi ndio kuna tofauti. Ngumi na kanga kuna tofauti, ila kibao na kanga, kibao chenyewe chepesi kama kanga. Yes.
Anyway, kuna taarifa ambayo ameizungumza Steve Nyerere, wewe ukiwa kama mpenzi wake na Sister Fay, unaizungumziaje?
Taarifa ipi?
Ile ambayo ameizungumza akiona kama anamdisi, kwanza mfahamu kama yeye ni msanii.
Steven Nyerere ndio nani?
Yeah. Steve Nyerere mfahamu.
Hizo mtu wangu mambo mengi, wasanii hatufahamiani. Tanzania wasanii hatufahamiani. Mimi Nyerere hata si
Lakini umesikia.
ngoja ni mfollow Instagram.
Kwa sababu ndo mfollow
Yu anatumia nani?
Steve Nyerere.
Huyu. Sema kitambo sana mwanangu, unajua. Huyu mimi namfahamu kwa sura, ila sema majina hatufahamiani wasanii mengi, kila mtu na ya alisemaje kwanza?
Ndio. Ndio. Amesema kwamba amtambui Sister Fay kama mwanamuziki.
Kama mimi venye simtambui yeye.
Na amesema kwamba yani angekuwa yeye ndo kama anahusika na kule Basata angemfungia hata miaka 18.
Ndugu yangu, watu wengine hawana huruma na maisha ya watu. Sasa nategemea mimi ningeishije miaka 18 wakati nishanogewa na mke wangu.
Wewe unaishi kwa ajili ya Sister Fay? Yaani umenogewa na mke wako, lakini kwani Sister Fay akitoka kidogo wewe una
Sawa, sasa nikathika na miaka 18 mingi ndugu yangu, miaka 18. Da? Miaka 18 sio mchezo mtu wangu.
Anyway, lakini mimi najua huko nyuma pia ulikuwa na mahusiano. Mahusiano yako huko nyuma ilikuwaje?
Huko nyuma yalikuwa fresh, lakini sema unajua kipindi kile unatoka na mtu ambaye hana akili fresh, yani unatoka na mtu ambaye anaanza mambo ya ushindani, akili yake haiwezi kufikiria maisha. Sasa unajua katika familia mtu mmoja akiwa anawaza maisha afu mwingine hawazi maisha, hamwezi mkafika mbali, si unajua? So utakuwa unawaza maisha lakini mwenzao anakukatisha tamaa. So kuna baadhi ya mambo ambayo hauwezi ukafurahia na mwisho wa siku inapelekea mapenzi yasidumu, si unajua?
Anyway, kipindi pale ambapo naanza kumapproach Sister Fay, ulikuwa uko kwenye mahusiano ama ulikuwa uko kwenye mahusiano?
Da.
Nilikuwa kwenye mahusiano lakini ya mgogoro mgogoro, si unajua.
Mgogoro.
Mahusiano yalikuwa mgogoro mgogoro.
Anyway, sasa hivi tayari sasa ushakuwa na Sister Fei. Kusumbui tena?
Na usumbufu lazima, usumbufu lazima, ila sema ndo hivyo basi, utafanyaje sasa, mambo yashatokea. Yeah.
Anyway. Bana, huyu ni mpenzi wake halali kabisa na Sister Fei. Of course najua ulikuwa na maswali mengi na ulikuwa unatamani sana kumuona. Najua umeshamuona nani. Na jina ambalo anatumia la All Star. Of course, na anasema anaimba. Ukitaka kufahamu nyimbo zake ambazo anaimba, anasema YouTube unatumia jina gani vile?
Holy Star.
All Star, All Star. Kama kuna vibao vingapi ambavyo umeshaachia?
Vipo vitatu, ila mwisho mwaka jana, mwaka huu sijafanya kazi yoyote.
Production ulikuwa unafanyia kule kule nyumbani au?
Yeah, nimefanyia nyumbani.
Yaani pamoja ya nini, audio pamoja na video.
Ya, unajua nilikuwa na studio, umeona?
Au ulikuwa na studio?
Nilikuwa na studio ila sema unajua studio zetu hizi hazijakamilika kivile, yani kusema kwamba Holy Star kabisa ana studio international. Nilikuwa na studio lakini sio studio ile kivile. So hata hivi nimekuja huku Mbeya, vifaa vipo vya studio ila sema havijakamilika. Hata nikisema nifungue studio, sio hamna msanii yote mkubwa ambaye anaweza akaja kufanyaje kurekodi kwangu, maana nina upungufu wa baadhi ya vitu, afu na maproducer ukamtoa mtu studio kubwa akaja kufanyia kwako, no, ile itakulazimu utoke kwako uende kwa nani? Kwa mtu. Kwa hiyo ina maana vifaa vipo nimeviweka, mwisho wa siku Mungu akijalia nitafanyaje, nitaweza kuvifufua upya.
Anyway, ikitokea sasa hivi Sister Fei akasema bana, mimi na wewe kuanzia leo basi. Tufanyeje?
Akisema basi
Ngombe bana, mimi na wewe kuanzia leo bana, mimi na mahusiano basi.
haiwezi, akiwezi kutokea kitu kama hicho.
Imetokea sasa.
Afu wewe mtangazaji, mifano mingine nuksi unajua.
So Nuksi, unajua hivi ni vitu ambavyo reality, unajua katika mahusiano kuna mahusiano yanaweza kuendelea na yanaweza yakavunjika. Yaani unajua ni kama unafanya biashara. Kwenye biashara lazima kunakuwa na advantage na disadvantage.
Mifano ipo, lakini mfano kama huo hata kuota sijawahi.
Lakini mifano ipo, ni mifano hai. Tunaona mahusiano ya watu yanavunjika, lakini pia Sister Fei umemkuta katika mahusiano lakini yameshavunjika.
Sasa walikuwa hawaendani, walikuwa hawaendani. So mtu kama mwendani inakuwa ni rahisi mahusiano yenu kufanyaje kuvunjika, lakini kama mnaendana tabia nini, akili, ujinga, mambo yote mnaendana sawa, hamna kitakachoharibika.
Anyway, unapokuwa unatoka labda umepata mnatoka out, unapenda Sister Fei au amevaaje labda?
Unajua nini? Napenda kwa sababu kutokea muda napenda vile anavyovaa.
Ndio.
So unapopenda mtu mpende kwa kila kitu.
Ndio.
So hata nikimwona amevaa mimi na feel fresh, ila sema kama baadhi ya vazi amekosea, naambia hivi usivae
Kama mavazi gani
mavazi ambayo
ambao yapendi ukiona kwamba Sister Fei hapa unaona kama mimi kwangu.
akiwa amevaa saa.
Yaani akivaa tu sawa wewe hutaki. Why?
No, nakutania. Ila kuna baadhi ya mavazi ambayo akivaa sawa, ile kishingo pande mkeo nini, inabidi uheshimu nini maamuzi yake naye kama, kwa sababu nilianza kumpenda kabla ya kukutana naye. So hata vile alivyokuwa anavaa nilikuwa na feel, nilikuwa napenda. So nilikuwa nishajengea kitu kama hicho. So ndo hivyo, siwezi nikampangia kwamba vaa hiki, vaa hiki, vaa hiki. No, siwezi.
Anyway, tutegemee kukuona nao umevaa kikuku labda siku za usoni.
Hata kibata mimi navaa.
We, kibata na kikuku kuna tofauti?
Ya
Hicho kibata na kikuku inakuwa.
kibata. Sasa kikuku sana navaa mguuni.
Ndio.
Kibata hicho hapa.
We,
Kibata kikuku kinavaliwa mguuni. Ila kikitokea nikiletwa kikuku navaa, si vazi kama vazi lingine.
vazi urembo.
Urembo, urembo kama urembo mwingine.
Unavaa kabisa.
Navaa.
Na anaridhia.
Tena ndo ananivalisha.
We. Of course unapata time sasa pia kuambia Watanzania ambao wanakutizama wanao kupitia Mwendokasi TV kwenye show ya kibabe ya kuitwa The Joint Show kwa mara ya kwanza kabisa najua wanaitizama. Chochote cha kuambia kwa sababu naona kama visaka vimekuwa vingi sana, moto umewaka sana kwenye kurasa za mitandao ya kijamii.
Nachoambia ni kwamba Watanzania wengi wanapenda kumwangusha mtu, umeona? Ya hivi niko na Fei, oh huyu hauendani naye, sijui na nini, mama yako, mamangu amenizaa. Alafu mwisho wa siku nikisema leo hii tuachane na Fei, watarudi tena kusema tulijua tu wataachana sijui na nini, lakini mambo kama hayo Tanzania, kwa Tanzania yapo, lakini sio issue, umeona?
Nyie mna wapenzi wenu, sisi tuna mapenzi yetu. Watu wache tuendelee na maisha yetu. Yeah.
Tukutegemea baadaye tuje tukuone kidogo mbavu mbavu zimejaa, maana yake nasikia sasa hivi vijana nataka six pack nini, baadaye tutakuja kuona umebadilika na
Mimi nafanya tizi nipunguze unene, si unajua.
wewe mnene hapo.
Mimi
Unataka upungue zaidi hapo.
nataka nipungue zaidi hapa. Unajua unene shida. Ni shida yani.
Unataka kuongeza ongeza six pack nini?
Six pack.
Ndio.
Mwanamke six pack, six pack. Six pack mzigo kwanza, ila unaweza kuwa na six pack lakini usifanye chochote, umeona?
Yaani
Na unaweza ukawa una six pack lakini ukafanya vingi. So six pack ni urembo kama urembo mwingine.
sio. Kitu gani ambacho shemeji ambacho kinamvutia kabisa kwenye mwili wake?
Kinachomvutia.
Unaona kabisa kwamba si kiona hapa mwenyewe kweli hapa ndo mwenyewe.
Vipo vingi.
Kimoja tu.
Siwezi nikavitaja. Wanataka waanze kunisumbua.
Labda anapenda dread.
No.
Hapendi.
Dread sijajua kama anapenda dread wala nini, lakini tangia nimeanza kuwa naye hajagi hata kuzisifia dread zao.
We.
Ni kitu cha kawaida dread.
Kwa ikitokea kwamba kwambia unyoe, upo tayari kuwa na upala mzee baba?
Nanyoa. Nanyoa fresh.
Mwana kama vile utaharibikia.
Hivyo hivyo. Alafu nikinyoa upara kiki.
We.
Nikinyoa upara tatengeneza kiki, itakuwa kiki pale.
Japokuwa
Ngoja nijaribu kutengeneza kiki ninyoe upara ili watu waniseme.
kuseme, lakini pia watu wamekuwa wakihusisha kusema kwamba ninyi mnatengeneza kiki kwa sababu All Star pia naye ni msanii, labda kuna project inakuja, unajua.
Msanii kiki wananilisha, wananilipia hela studio, wananitolea video wenyewe wanaongea hivyo au ni maneno yao tu. Lakini mimi na Fei sio kwamba ni kiki, no, ndio maana mpaka saizi tupo. Kiki zina, mimi ninavyoamini kiki ikimaliza wiki ni ngumu sana kiki. Maana pale mnakuwa kibiashara zaidi, si ndio? Yeah, so lakini mpaka saizi hivi wewe mwenyewe umekuja umetukuta wote nini?
Ndio.
Vitu kama hivyo sio kiki, ni vitu vya kweli, ila sema kuna baadhi ya mambo hapo katikati ndio nao tufanye tubanwe banwe. Mambo kama haya.
Basi tumalizie kabisa kitu mpenda sana Sister Fei, na kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza kuja kutokea kutaka kuharibu mahusiano yao, bana itakuwa jipange sana. Bana mimi naitwa Mr. Bundala Official, Mr. Maconfidence. Of course kwa exclusive interview kama hizi, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike na kushare.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.